Treni vizuri kwa kumsubiri Malawi, lakini Malawi hajatokea, lakini kajitokea Mtanzania akasema ataniweza, lakini ndio hivyo nimpiga mapema. Pia napenda kuwashukuru kwanza uongozi wangu wa Master Kinyogoli, wakiwa na Nganganga Empire, Nganganga Store, kwa na Just Fit kwa kunisimamia kimazoezi mengi yote na mpaka sasa nimekuwa nimecheza mechi fresh leo, nimaliza, nawashukuru sana.
Hii inakata moto kiasi gani bondia ambaye unajiandaa kupambana naye, unajiandaa kwa muda mrefu, lakini inatokea siku ya pambano haji?
Kidogo nakuwa inaninyong'onyesha kwa sababu nakuwa mambo mengi sana nayaacha kwa sababu kabla ya fight. Kwa sababu nakuwa najua nafanya hivi madi siku ya siku nicheze fight nipigane. Kwa hiyo tuna mazoezi magumu makubwa sana. Kwa mambo mengine nayaacha yote, lakini je usema na niwe vizuri, lakini mwisho siku atokee inakuwa inatuumiza mabondia, unajua? Kwa hiyo inakuwa
Ni lini ulipokea taarifa kwamba haji? Ni leo au ni kabla ya leo?
Nilipokea taarifa toka jana alivyokuwa kuja kupima jana kwenye uzito. Ndio kwamba bondia bwana hatakuja.
Sababu?
Sababu sijajua, labda sijajua magonjwa sasa yamekuwa mengi kwa sababu mwenjani kwa kashindwa kufika. Kwa hiyo nahisi katika mipakani wakipima kidogo kutawala na matatizo, kwa hiyo ndio kashindwa kutokea.
Bado unadhani, unahisi unataka kupambana naye?
Ya sana, kwa sababu ni kwa kiu yangu kubwa ni yeye. Kwa kiu yangu kubwa ni yeye, lakini yani mpaka hata sasa leo kesho muda wote nataka kupambana naye.
Mwaka tunaufunga bila ushindi wa kimataifa, Ibra. Inauma.
Yote mipango ya Mungu, huwezi kujua Mwenyezi Mungu kaepusha nini. Kwa hiyo tuwe tunamshukuru Mungu kwa yote. Kwa hiyo tukianza mwaka mwingine uhai ukiwa bado upo, tuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie uhai uzidi kuwepo, tutafanya mambo mazuri zaidi na zaidi ya haya.
Tumalizie kwa kuongea na mashabiki wako.
Naam, najua mimi mashabiki zangu nawapenda sana. Tuendelee kuendelea kunisupport hivyo hivyo. Nikiwa na fight, yani najua kabisa mko mna kiu kubwa sana kukutana na Malawi, lakini Malawi kaota mbawa. Kwa hiyo samahani sana kwa hilo, lakini najua mwaka ukibadilika huu tutakuja kivingine ndugu zangu, msikonde mashabiki zangu, tuko pamoja, Tanzania yangu na serikali yangu kwa ujumla. Tuko pamoja.
Nikushukuru sana, kutakia siku mwema.
Asante na pia.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.